Gavana wa Benki Kuu Tanzania BOT Emmanuel Tutuba amewaasa wahitimu wa chuo cha Benki Kuu kutofanya ubadhirifu na kuendekeza rushwa kwa lengo la kuwakandamiza wananchi. Kauli hiyo ameitoa alipokuwa katika sherehe za mahafali ya tatu ya chuo cha Benki Kuu jijini Mwanza na kuwaasa wahitimu 40 waliopata nafasi ya kumaliza ngazi mbalimbali za masomo yao kuwa waadilifu katika sekta watakazopata kazi na kuachana na tabia ya kuendekeza rushwa ili kuweza kupiga hatua katika kuleta maendeleo na kujiepusha na vitendo vya udokozi na kutojiingiza katika mikopo ya kausha damu.
Kwamba sekta hii ya fedha ikiendelea kupata watu wazuri kama nyie, tutapiga hatua kubwa sana kimaendeleo. Hivyo hatutarajii na wala hatutegemei kabisa kuona vijana wetu ambao wamehitimu kwenye chuo hiki kwamba mnaenda kufanya vitendo vya ukosefu wa uweledi au vitendo vya udokozi, wizi, udanganyifu, ubadhirifu, kuchochea mambo ya rushwa, kujiingiza kwenye utoaji wa mikopo michafu au mikopo chechefu, lakini pia na mikopo ya kausha damu. Naamini kwamba nyie mtakuwa mabalozi wema wa yale mliyofundisha chuoni na mtatusaidia kama sekta ya fedha ili mkafanye kazi vizuri. Kwa hiyo Benki Kuu inaendelea kuwafuatilia kwa karibu na hata wafanyakazi wote ambao watakuwa wanafanya kazi kwenye sekta hii, na sisi hatutasita kuchukua hatua kali kwa wale ambao tutajithibitishia kwamba wamekiuka au wamejihusisha na vitendo viovu. Kwa hiyo elimu mliyoipata ni hatua moja, lakini mnapoenda kufanya kazi ni hatua nyingine. Wakati mnafanya kazi, msipozingatia yale mliyoelekezwa, sisi pia mfahamu kwamba serikali iko macho, ikifanya mambo yote ambayo ni kinyume, tutawachukulia hatua. Kama
Tutuba ameongeza kuwa Tanzania imeendelea kupongezwa kwa kufanya vizuri katika kukua kiuchumi.
Taasisi za World Bank na IMF, ambapo bado kama Tanzania tumeendelea kupongezwa kwa kufanya vizuri kiuchumi katika nyanja mbalimbali. Tanzania imekuwa ni miongoni mwa nchi chache duniani ambazo tumeweza kusimamia ukuaji wa uchumi, na kama mnavyofahamu kwa mwaka jana uchumi wetu ulikuwa kwa asilimia 5.1, na maoteo yetu au matarajio ya mwaka huu ni kukua kwa asilimia 5.4, na tayari kwa kipindi cha nusu ya kwanza ya mwaka huu 2024 uchumi umekuwa kwa asilimia hiyo 5.4. Kwa hiyo tuna matarajio kwamba mpaka kufikia Desemba tutakuwa umekuwa vizuri.
Amina Makilagi ni mkuu wa wilaya Nyamagana, amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, amesema kuwa Mwanza wanajivunia uwepo wa chuo hicho.
Pongeze tena kwa kuamua kuchagua chuo hiki ambacho kwetu sisi Mwanza ni kielelezo, chuo ambacho ni kizuri kitaifa na kimataifa, chuo ambacho kimetuheshimisha kitaifa na kimataifa. Naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza wote ambao leo mtakwenda kuhitimu. Pili, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Gavana kukujulisha mimi pamoja na viongozi wenzangu tunajivunia sana kuwepo wa chuo hiki katika mkoa wetu wa Mwanza.
Mkuu wa chuo cha Benki Kuu Dr. Nikasiabu alipokuwa akizungumza katika mahafali hayo amesema kuwa chuo hicho kimeendelea kutoa mafunzo mbalimbali na kupokea wanafunzi kutoka sekta za fedha. Aidha, ameongeza kuwa wamefanya mafunzo ya siku 3 ambayo yataleta tija kwa wanufaika.
Wageni wetu kutoka ndani na nje ya nchi kwa kuweza kuja kujumuika nasi katika siku 3 za mwanzo zilizokuwa zimesheheni ujuzi na utaalamu wakati wa mafunzo ya uongozi wa kimkakati, yani strategic leadership, kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 28 hadi jana Jumatano siku tarehe 30 Oktoba 2024, na bado wageni hao wako pamoja nasi tena kwenye mahafali hii.